Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kama unavyojua tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, April 3, Diamond Platnumz anaenda kukiwasha kule sehemu moja inaitwa Ouagadougou, BUKINA FASO. Huo ndo mji mkuu wa nchi ya BUKINA FASO. Ni nchi ambayo iko magharibi mwa bara la Afrika. Na siku ya jana tarehe 1 mwezi April alianza safari yake rasmi kuelekea huko BUKINA FASO kwa ajili ya show yake hiyo ya tarehe 3 pale Ouagadougou, lakini pia tarehe 4 atakuwa na tukio huko huko nchini BUKINA FASO, sehemu moja panaitwa Bobo Dioulasso. So wakazi na wananchi wote wa BUKINA FASO, jiandaeni kupokea burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Siku ya jana alitoka rasmi nchini Tanzania na alienda mpaka Ethiopia bila shaka, na nadhani leo hii atakuwa na safari ya kuelekea huko BUKINA FASO sasa kwa ajili ya tukio ambalo atalifanya siku ya kesho, tarehe 3 ya mwezi April mwaka 2021. Nikijaribu kuangalia hapa kwenye concert, yeye ndo msanii, yeye ndo main artist, lakini pia atasindikizwa na wasanii wengine kama Kayawoto, kuna msanii mwingine anaitwa Fadin, kuna msanii mwingine anaitwa Soke, na wengineo ambao watamsindikiza. Lakini yeye kama unavyoona hapo, picha yake ni kubwa kabisa, bango linasomeka, bango limewasha taa, so unaweza kuona hapo tarehe 3 ya mwezi April, Ouagadougou kinaenda kuwaka pale. Bila shaka utakuwa ni uwanja wa wazi. Waga ni bingwa au mtaalamu wa ufundi wa kujaza viwanja vya wazi. Kuna baadhi ya watu nikisema tarehe 3 wanahisi huenda ni siku nyingi sana huko mbele. Jamani, tarehe 3 namaanisha siku ya kesho. So siku ya kesho Diamond Platnumz anaenda kukiwasha huko nchini BUKINA FASO, na yeye mwenyewe alitujuza hapa kwamba watu walioko BUKINA FASO basi wakutane hiyo tarehe 3 pale Ouagadougou, lakini tarehe 4 atakuwepo Bobo Dioulasso, pia atakiwasha na atasindikizwa na wasanii wengine pia kama Barak, Wangenga, Black na wasanii wengineo atasindikizwa nao kule Bobo Dioulasso. Msikilize hapa.
Yo, BUKINA FASO, this is Diamond Platnumz, just to tell you that I'll be performing live in Ouagadougou this April 3rd and April 4th I'll be in Bobo Dioulasso. So tell everybody Platinum Diamond Chibudi Chibude is coming to BUKINA FASO. We're going to have a long weekend singing and dancing together. You know how we do it, Simba. So tell everybody Platinum Diamond's coming. Danger.
Jamani, mwamba anaipeperusha vizuri sana bendera ya muziki wetu hapa East Africa, duniani kote. Mtu akifanya vizuri, inabidi uwe na tendency ya kumpongeza pale ambapo anakuwa amefanya vizuri. Usiwe na ile tendency ya kukunja sana, sio jambo jema. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anauwakilisha vizuri sana muziki wetu huu wa Bongo Flava duniani. Nikijaribu kuangalia hapa, nchi kama hii BUKINA FASO inapatikana magharibi mwa bara la Afrika, lakini wanamuelewa Diamond, that's why wameamua kumpa show hiyo kubwa kabisa nchini humo. Nchi hiyo ipo magharibi mwa bara la Afrika, as I told you, iko west huko, lakini imepakana na nchi kama Mali. Hii ni kwa upande wa kaskazini magharibi, lakini pia kwa upande wa kaskazini mashariki imepakana na Niger, na kwa upande wa kusini mashariki imepakana na Benin. Kwa upande wa kusini kabisa imepakana na Togo pamoja na Ghana. Lakini pia kwa upande wa kusini magharibi imepakana na nchi ya Ivory Coast. So iko huko magharibi mwa bara la Afrika, haiko mashariki wala wapi, iko magharibi kabisa huko, na lugha yao ambayo wanaongea ni Kifaransa. Sasa hapa ndo mtakuja kwenye yale maneno yangu au pointi yangu ambayo nilikuwaga nawaambia baada ya Diamond kuachia Wa na ngoma nyingine huko nyuma kama Inama aliyomshirikisha Fally Ipupa na ngoma nyinginezo ambazo amewashirikisha au ameshirikishwa na wasanii kutoka huko DR Congo. Niliwaambia kabisa kwamba mzigo kama wao ukitoka lazima jamaa kwenye zile nchi ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa akienda kupiga show Ndio mambo haya ambayo tunayaona sasa. Anakwenda kupiga show huko BUKINA FASO, Ouagadougou, na ana imani kabisa anakwenda kujaza uwanja wa wazi kwa sababu ana hits nyingi sana ambazo watu wa huko wanazifahamu. Bila shaka ngoma ya Wa imekuwa kama ngoma ya taifa huko BUKINA FASO. Haya ndio matunda ambayo tunayaona baada ya wasanii wetu kuinvest kwenye kazi ambazo ni international kidogo. East Africa hapa tumeshawajua. Ni muda sasa wa kwenda duniani huko wakatuwakilishe vizuri. Waende Nigeria wakapiga show, waende BUKINA FASO wakapiga show, waende sijui wapi wakapiga show. Huu ndio muda wasanii wetu kufanya mambo hayo. Sio kila siku unaimba ngoma kwa ajili ya wana East Africa wakati wana East Africa tayari wanakufahamu wewe ni nani. So huyu mwamba hatuna budi kumpongeza kwa juhudi zake ambazo anazifanya, na kwa hakika kazi yake kubwa ambayo anaifanya, matokeo yake ndiyo haya ambayo tunayaona. Na habari kama hizi tusipoziongea sisi unaweza kushangaa hata meza zikaongea. Jamani, maoni yako ni yapi? Na kuacha hapa na moja kati ya show ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuifanya huko nyuma, ili ujue kabisa kitu ambacho ataenda ukifanya pia huko Ouagadougou pamoja na Bobo Dioulasso hakitakuwa cha mchezo. Hii ni show ambayo alishawahi kuifanya huko nyuma. Kwenye jukwaa huwa hana mpinzani kabisa hapa barani Afrika. Mtazame hapa then nitarudi. Majina yangu naitwa Middlesimba.
Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Zombi babala, Majaliwa babala.
Vipi? Weka mkono mmoja juu kama uko tayari kwa burudani.